So it's all about the Hawa the bus driver. So let me go to Form 3 and Form 4. Are Form 4 there or Form 3s? Okay. Tunarudi lugha yetu ya nyumbani, uwanja wa nyumbani sasa. Kwenye kitabu cha Kiswahili tumefanya kitabu cha Kilio Chetu. Kitabu cha Kilio Chetu kimeandikwa na Medical Aid Foundation ambacho chenyewe kinaelezea kuhusiana na athari za mapenzi na ndoa katika umri mdogo. Kitabu hichi kilikuwa kina wahusika kama Joti, Suzi. Hawa ndo walikuwa wakicheza kama main character wa hichi kitabu, wahusika wakuu, ambapo kulikuwa kuna wahusika wasaidizi walikuwa wakifanya kazi kama vile Chogo, Mwarami na Jumbe, Ana, na pia kulikuwa kuna wahusika wadogo kama vile mjomba, jirani, baba Joti, baba Ana, wale walikuwa wakitaka kutengeneza ili kubring dhamira kuu ya ujumbe ambao ulikusudiwa na mwandishi katika jamii. Pia katika kitabu hichi tunaona dhamira mbalimbali zimeibuliwa na mwandishi. Mwandishi ameibua dhamira ya mapenzi, ambapo tumeona mapenzi katika umri mdogo ambayo alikuwa ni mapenzi kati ya Joti na Suzi, ambayo alipelekea Joti kupata ukimwi na kufariki. Na pia tunaona dhamira ya kifo ambapo ni baada ya Joti kufariki. Pia tunaona dhamira nyingine iliyoibuka ni kwamba ni elimu ya kijinsia inabidi ipewe kwa watoto hususani wa umri wa kati au wadogo wote na kuendelea. Hii elimu hii inawasaidia watoto au watu wa umri wa kati katika kuweza kujitambua na kujizuia ili kujiheshimisha katika jamii zao. Kama mnavyoona, mmeona Ana alifanikiwa kupewa elimu ya jinsia na baba yake na mama yake, walisimama kidete katika kusimamia ukuaji wa mwanao na kumpa elimu.